Wema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Zaharia.
Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela.
Mchezaji gani ambao unatamani kumuona zaidi siku ya leo?
Kwa siku ya leo. Mchezaji gani mtaje? Mchezaji.
Nisaidie.
Mwenyewe sijui.
Wana Simba bwana, mambo vipi?
Ah, mambo safi kabisa. Habari za kazi, kwema, habari za kazi bwana.
Kwema? Safi, mambo yanaendaje?
Ah, tunamshukuru Mungu, sijui nyewe.
Simba Day, ubaya ubwela.
Kama kawaida ndani ya nyumba mnyama mnyamani.
Umetokea wapi kwanza?
Bwana, mimi nimetokea zangu Tandale.
Mapema kabisa umefika hapa.
Nimefika mapema kabisa hapa.
Kitu gani ambacho unatamani kukiona siku ya leo?
Ah, siku ya leo natamani kuona vibe kubwa kama hivi, wana Simba tumejitokeza kuja kuishangilia, kuona wachezaji wetu, au sio bwana eh? Iko ndo kikubwa nachokifurahia mimi.
Mchezaji gani ambao unatamani kumuona hasa siku ya leo?
Ah, mimi nashukuru Mungu ndugu yangu, mimi napenda nitamani kuona wachezaji wangu wote waliosajiliwa msimu huu wakiwa wa zamani na wapya pia, kwa sababu wao ndio wachezaji wetu, watawakilisha sisi timu yetu.
Nao ni wachezaji wenu na mna imani nao.
Na watawakilisha sisi timu yetu. Na tuna imani nao kubwa sana, kwa sababu kama kuna mamluki viongozi walishawaangalia, washakaa pembeni.
Na mna imani nao bwana.
Na tuna imani nao kubwa sana.
Na mnawaambia nini watani? Kwa sababu mmejaza uwanja mapema sana, mnawaambia nini watani ambao kesho wana siku yao?
Wao ndugu yangu, wao sisi watani sisi tushawazoea wao wa mabango. Waje tu waeke mabango yao tu uwanjani, mwemumoe kibao, wasubiri dakika za mwisho angewaingize fungulia mbwa. Wao sio kawaida yao.
Bwana. Wao si ndio kawaida yao.
Kufungulia mbwa, baadaye wao uwanja umejaa, kumbe anaingiza watu bure.
Kumbe wameingiza watu bure
Ah, ndio kawaida yao. Mpaka kesho, mpaka leo tiketi ukiingia kwenye mtandao unazikuta tiketi zao.
za Yanga na mmeanza kuzinunua nyie.
Wana nini? Kama kawaida tuwaje kwa support ndugu zetu.
Bwana.
Wana mbwembwe tu, hawana kitu.
Bwana, ubaya ubwela.
Kama kawaida ndugu yangu.
Tukutane baadaye.
Haya haya.
Hao ni wana Simba ambao wengine wanahamishwa geti hapa kutokea geti D wanapelekwa geti kubwa na hii ni baada ya kuonekana kwamba namba imekuwa kubwa sana. Namba imekuwa kubwa sana ya mashabiki ambao wanaingia kutokea geti D hapa. Kwa hiyo wengine wanapelekwa kule geti kubwa kwa ajili ya kurahisisha mashabiki hao kuweza kuingia uwanjani. Hii ndo wanasema ubaya ubwela, kwa maana ya kila kitu kinakwenda vizuri, kinakwenda sawa bin sawia kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutufuatilia, endelea kusalia nasi katika mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.